Wakisema kwamba nyakati ngumu za kiuchumi zinafanya maisha kuwa magumu, hasa katika kulipa karo za watoto wao. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Robert Gakure ambaye yuko katika eneo la Kanyenyaini akizungumza na wakazi katika hafla ya utoaji wa hundi za ufadhili wa masomo kwa wazazi chini ya serikali ya kaunti. Gakure.
Na kupata kwa njia ya moja kwa moja kutoka eneo la Kanyenyaini, kaunti ya Murang'a, ambapo siku ya leo nazungumza na wakazi ambao wanaelezea vile gharama ya maisha imekuwa juu, uchumi umeendelea kuzoroteka, wakiomba serikali kuweza kuboresha uchumi ili angalau waweze kujisimamia kimaisha. Na bila kuzungumza mengi, niweze kunena na wakaaji, tukianza na wewe, tuanze kwa jina, tuambie pengine gharama ya maisha mnaona ikiwa vipi?
Majina yangu naitwa John Irongo. Nashukuru kwa vile mmefika hapa Kanyenyaini na bado nashukuru kwa ajili ya MCA wetu. Gharama ya maisha imekuwa juu sana, na sisi kama wakaaji wa Kanyenyaini na wananchi wa Kenya tumekuwa tumesukumwa sana na hiyo gharama ya maisha, na tunashukuru sababu MCA wetu wakishirikiana na gavana wameonelea ni vizuri watusaidie. Kama wazazi tumekuwa tukishindwa kulipa school fees juu gharama iko juu, lakini wametusaidia. Hiyo kitu kidogo wametupea itatusaidia na tuweze kuendelea na kusomesha watoto wetu.
Asante. Niweze kuzungumza na mama mmoja karibia hapa, tuongee, tuanze kwa jina, tuelezee na wewe gharama ya maisha unaiona ikiwa vipi?
Kwa majina naitwa Naomi Waithira Kogi kutoka kijiji ya Kanyenyaini. Gharama ya maisha iko juu sana huku, watoto hawana pesa za kusoma, na tuko na shukurani sana kwa mheshimiwa wetu kwa vile amejitolea kukuja hapa Kanyenyaini kutusaidia. Hata tukiona maisha ya masomo iko juu sana, kwa sababu kuna wazazi hata wako na watoto watano kwa shule, na tukiendelea tunaona vile wanateseka juu ya pesa ya kulipa karo. Kwa hivyo tuko na shukurani sana kwa mheshimiwa wetu kukuja hapa Kanyenyaini na kutusaidia ili tupate pesa za kusaidia watoto wetu. Asante.
Asante sana. Nikubalishe niweze kumalizia na mwakilishi wadi wa Kanyenyaini ambaye ni Grace Nduta. Karibu sana TV47. Tuambie pengine siku ya leo mnashikilia wazazi na hundi ama cheki za ufadhili wa masomo ni ya pesa ngapi, na ombi lako pengine hata kwa wazazi na serikali?
Asante, naitwa Grace City, MCA wa eneo la Kanyenyaini. Asante sana TV47 kwa sababu ya kukuja kwa mashinani kutuuliza maswali. Siku ya leo tuko na shughuli ya Kanyenyaini mzima, tunawapatia checks za basari, lakini nikwambie kuna shida mingi sana mashinani. Kuna shida ya chakula, kuna shida ya karo ya shule na wazazi wetu wamefinyika sana. Ombi langu kwa serikali, kwanza nishukuru serikali ya Governor Irungu Kang'ata, ameweza kutupatia cheki ya milioni 2.5 ndio tuweze kusaidia kidogo tu tuwasaidia wazazi wetu. Lakini ningetaka kuomba serikali, tafadhali wacha masomo ikue bure. Wazazi watafute chakula, wazazi watafute mavazi, watafute hizo shughuli zingine, lakini watoto wasome bure. Wakati wa Kibaki watoto walikuwa wanasoma bure. Hii karo hata tukiwapatia basari haitoshi. Kwa wako na shida, tunaomba tu masomo irudi bure ndio tusikue tunawasaidia na bursaries. Hii bursaries tunapeana, tukue tunajenga barabara na hospitali zetu. Asante.
Asante sana, na ni kweli wakazi wanaendelea kuiomba serikali kufanya ama kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wameweza kuboresha uchumi ili gharama ya maisha angalau irudi chini. Kwa niaba ya TV47 kutoka kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Asante sana Robert Gakure ukiwa katika kaunti ya Murang'a. Kwingineko ni kwamba